Majina naitwa Flora Weja, katibu wa Baraza la Wanawake Jimbo la Morogoro Mjini. Tumekuja hapa Dar es Salaam kwa mambo makuu mawili, tukiongozana na viongozi wenzangu na wanachama wote kwa ujumla, kwa kuja kumuona mwenyekiti wetu Freeman Mbowe kule kwenye gereza la Ukonga, na pili tumeweza kwenda kumuona mwenyekiti wetu wa mkoa Jackson Malisa. Kwa kweli tumefika pale Ukonga, mwenyekiti katueleza mengi ya kutufariji na akasema msirudi nyuma, usia aliotupa kwamba tusonge mbele, tukaimize Chadema Digital iweze kila mtu aweze kuwa mwanachama na sio mwanachama mfu, awe mwanachama ai. Kila mwanachama awe na kadi ya Chadema Digital, na pia tuweze kupigania katiba mpya na tume huru. Na naomba wakina mama wote wa Chadema taifa zima tarehe 20 tufunge na kuomba, tuwe na ibada ya kumwombea mwenyekiti wetu Freeman Mbowe, haki ikatendeke. Tunaamini kama mwanamke ukifunga na kuomba Mungu anasikia. Tunaomba, naomba wanawake wenzangu tukawe na ibada kwa ajili ya kumwombea mwenyekiti wetu, haki ikatendeke. Asante sana.
Bwana asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Mwanjaa Hasani Kambi, mkazi wa mtaa wa Mwande Kichangani. Nashukuru kuja hapa kukutana na wenzangu. Nashukuru kutoka Morogoro kuja kumuona Selemani Mbowe akiwa gerezani, akiwa anateseka muda mrefu, kuacha familia yake, kuacha ndugu zake. Kwa hiyo ninachokiomba, ninachokisema, Mbowe hana makosa yoyote. Mbowe ni Mtanzania mwenzetu kama sisi. Mbowe amebandikizwa kesi ya ugaidi wakati sio kweli. Sisi kina mama tuna uchungu na Mbowe kutokana na kesi aliyobandikizwa. Kwa hiyo tunachoomba serikali na kampeni yake yote, tunaiomba imtoe Mbowe haraka sana, kwa sababu hana makosa. Sisi wanachadema tunaumia kutokana na matatizo hayo. Mpaka dakika sasa hivi wenzetu wa chama tawala wanafurahi kitendo alichofanyiwa Mbowe, lakini sisi hatutofurahi na kitendo hichi. Watu wanasema hivi, mwenzako akinyolewa nawe tia maji. Sisi tunaumia, tuna uchungu sana. Kwa hiyo tunachokiomba, siku ya kesi yake tunaomba awe huru, asiendelee kukaa gerezani, kwa sababu hata kama wewe ukiwekwa kwenye eneo hilo naacha familia yako, sidhani kama utafurahi.
Christopher Charles Kaswiza, mwenyekiti wa baraza la wazee mkoa wa Morogoro. Kwa siku ya leo, mimi pamoja na viongozi wenzangu kutoka mkoa wa Morogoro tumefunga safari kuja Dar es Salaam kumwangalia Mheshimiwa Mbowe akiwa gereza la Ukonga. Kwa bahati nzuri tumefika na wote tumeingia na kumwona kiongozi wetu. Afya yake ipo nzuri, lakini si kama mwanzo, kwa sababu gereza ni gereza. Anakosa amani, familia zake hazioni. Tumemfariji. Baada ya kumfariji alichokisema, endeleeni kupambana, lakini iko siku amani itapatikana. Tulivyotoka pale tukaondoka tukaenda kumwona ndugu yetu Malisa aliyekuwa amepatwa na matatizo ya kuumwa, na yeye afya yake inaendelea vizuri. Tumesalimiana naye, Mungu anaendelea kumuinua. Kwa ushauri wangu kwamba tuendeleze mshikamano tulio nao wa kuwajali wale wanaokuwa wanasumbuliwa na afya zao na wale ambao wanabambikiwa kesi ambazo si kesi, ni kwa sababu ya utawala tulionao wa udhalilishaji. Tuendelee kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu ili kesi zao ziweze kufutika.
Katiba ambayo itaweza kuwadhibiti watu wake na sio watu kupewa na nguvu na katiba waweze kuidhibiti katiba na kuwadhibiti wenzao. Lakini jambo la tatu akasema ni muhimu kupata katiba mpya, kwa sababu katiba mpya inatoa nafasi ya kutengeneza mifumo ya kupata viongozi kuanzia ngazi ya vitongoji, vijiji, mitaa, kata mpaka ngazi za ubunge na nafasi ya urais. Amesema ni wajibu wa kila Mtanzania, lakini akatuagiza kwa namna ya tofauti, Sisi kama wana Chadema ya kwamba tunao wajibu wa kutoa darasa kwa kila Mtanzania mwenzetu kwa lugha rafiki, kwa lugha rahisi, juu ya umuhimu wa katiba mpya, juu ya umuhimu wa kudai katiba mpya na jinsi gani tunaweza kuipata katiba mpya kwa njia ya amani yenye kulinda haki na maslahi ya kila mmoja. Hivyo safari yetu ya kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam tumepata mambo mengi ya msingi kama hayo, na sisi kama wanachadema Morogoro na sehemu ya Chadema Tanzania tunakwenda kutekeleza jukumu hilo ambalo tumelianza muda mrefu, na tumemwahidi mwenyekiti wetu ya kwamba tutalitekeleza jukumu hilo kwa mapenzi makubwa kabisa ya nchi yetu Tanzania na chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mwisho kabisa ni washukuru wanachama na viongozi wote ambao wameshiriki katika safari hii, kuanzia viongozi wa matawi, viongozi wa misingi, viongozi wa chama wa ngazi zote na mabaraza yote. Mungu awabariki sana.